Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Inshallah ni mara nyingi tena tunakutana katika kuendeleza darasa letu la fiqh, kitabu Kifayatul Mubtadi. Tuko kwenye hotuba ya pili huku chini nasema kwamba alhamdulillahi alladhi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba amma juduhu, umeenea ukarimu wake, kullu maujudin, kila yani kullu maujudin, ulimwengu wote, kulla maujudin, ulimwengu wote, yani kile kinachopatikana katika hii dunia ndo ulimwengu wote, yani ukarimu wa Allah umeenea duniani kote. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, na rehema na amani shuka juu ya bwana wetu Muhammadi, ashrafi kulli mauludi, mtukufu wa kila chenye kuzaliwa, kila mtoto. Ama baad, fa ya ayuha nas, enyi watu, ittaqullaha fima amara, mcheni Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoamrisha, wantahau amma naha anhu, na katazikaeni yale ambayo kakataza, wazajara na kukemea. Allahumma rudha an khalifati nabiyika, Mwenyezi Mungu ridhia kwa khalifa, mridhie khalifa wa mtume wako, ala tahqiqi, juu ya uhakika, Saidina Abubakar ni Siddiq. Warudha Allahumma anil imami al-awwab, ridhia Mwenyezi Mungu juu ya kiongozi al-awwab, mwenye kurejea mno, Saidina Umar ibn Khattab. Warudhahumma an dhinuraini, Mwenyezi Mungu ridhia kwa yule mwenye nuru mbili, wal burhani, na hoja, Saidina Uthman ibn Affan. Warudhahumma, Mwenyezi Mungu ridhia an laithi bani Ghalibi, an laithi bani Ghalibi, ambaye ni nguvu, ambaye ndio nguvu ya Bani Ghalib. Mwenyezi Mungu ridhia an laithi bani Ghalib, ambaye ndio nguvu ya Bani Ghalib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Warda Allahumma, naria Mwenyezi Mungu ani sahaba, kwa masahaba, kullihim, wote, ajmaina, wote, kullihim ajmaina, taukili, ajmaina vile vile taukili, wote wote wote, Mwenyezi Mungu ridhia. Mwenyezi Mungu ridhia kwa masahaba wao. Allahumma, Mungu haki, la taj'al li ahadi minhum, usijalie kwa mmoja miongoni mwao, fi unuqina, katika shingo zetu, dhulamatan, dhulama, dhuluma, dhulamatan, dhuluma, wanajina bihubbihim, na utukinge kwa mapenzi tunawapenda watu, bihubbihim, kwa mapenzi yao tunawapenda, yani min ahwali yaumi alqiyama, kutokana na ahwali, yani vituko mbalimbali vya siku ya Kiyama, yani adhabu mbalimbali, vituko vya siku ya Kiyama. Allahumma, mlango haki, nsuru ummata Muhammad, nusuru ummati Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammad, Mwenyezi Mungu hurumie ummati Muhammad. Allahumma khulus ummata Muhammad, Mwenyezi Mungu ulinde ummati Muhammad. Allahumma hifadh ummata Muhammad, Mwenyezi Mungu uhifadhi ummati Muhammad. Allahumma aiza ummata Muhammad, Mwenyezi Mungu upe nguvu ummati Muhammad. Allahumma waliman walaha, Mwenyezi Mungu mpende mwenye kupenda, waadi man adaha, na mfanye adui mwenye kufanya uadui ummati Muhammad. Allahumma ighfir min, Mwenyezi Mungu wasamee waumini wa mu'minat na wanawake, walmuslimina waislamu wanaume, walmuslimina waislamu wanawake, al ahya'i minhum, wa hai miongoni mwao, amwat na waliokufa. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, inna Allah ya'muru bil adli, kama Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wal ihsana ihsan, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa ndugu wa karibu, wa yanha anil fahsha'i, na anakataza mabaya, wal munkar, na yenye kukatazwa, wal baghi, na dhulma, yaidhukum la'allakum tadhakkarun, na kuwaidhini nyinyi kwamba huenda nyinyi mkaonyeka. Fadhkurullaha alazim, tajeni Mwenyezi Mungu alikuwa mtukufu, yadhkurukum, atakutajeni, washkuru na mshukuruni, ala ni'ami, juu ya neema zake, juu ya neema yake, azidikum, atakuzidisheni, wasaluhu, muombeni, min fadhili, na fadhila yake, yutikum, atakupeni. Wala dhikrullahi afdal, na dhikri ya Mwenyezi Mungu ni bora, wa a'azzu, na mtukufu, wa ajallu, na mtukufu vile vile, wa akbar, na ni kubwa. Hadha, hapa sasa, waqad tamat risalatu musammatu kifayat al-mubtadi, kimetimia kitabu ambacho kinaitwa Kifayatul Mubtadi min fiqhi al-ibadati, katika fiqhi ibadati.
Za ibada fi fiqhi Shafi, katika fiqhi ya Imam Shafi, biauni al-Malik al-Jalili, kwa msaada wa mfalme mtukufu, alladhi ambaye kwamba yasturu al-qabiha, anastiri uovu, wa yudhihiru jamii, anadhihirisha uzuri. Ja'alahu Allahu khalisatan, akijalia Mwenyezi Mungu kwa mtakaso, liwajhi karim, kwa dhati yake tukufu, wa mujibatan, na chenye kuwajibisha, yani lilfauzi, kwa kufaulu, bijannati, pepo naim, yenye neema, pepo ya naim, ya neema. Wakana alfaraghu, na kwa kumaliza, min jamii, kukusanya, yaumu thulathani, siku ya Jumatatu, lisiti khalati min Shawwal, kwa sita zilizopita katika mwezi wa Shawwal, sanata alfi wa thalathmiatin, mwaka 1300 wa arbaati wa thamanina na 44, wa arbaati wa themanini na nne min hijra, katika hijra. Man, ya yule ambaye kwa manna Allahu alayhi binyami lijisam, ameneemesha Mwenyezi Mungu juu yake kwa neema ya kiwiliwili. Sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad, khairil anam, bora ya viumbe. Waqad jamaa hadha risala, qad jamaa hadha risalata nafia, kimekusanya hii risala nafia insha Allahu taala. Qad jamaa hadhihi risalata nafia, waqad jamaa, hakika imekusanya hadhihi risalata, risala hii annafi yenye kunufaisha insha Allahu taala. Arraji, mwenye kutaraji. Waqad jamaa hadhihi risalata nafia insha Allahu taala, asema ameikusanya hii risala, hii kitabu chenye kunufaisha insha Allahu taala, kitabu Mwenyezi Mungu. Arraji failu wa jamaa, mwenye kutarajia mno ombi, min rabbi, kwa Mola wake, ghufurana dhunubi, kusamehewa dhambi. Muhammad ibn Marhum Ayyub, nani Sheikh Muhammad ibn Marhum Ayyub, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa mashaikhihi wal muslimin, msamehe Mwenyezi Mungu na mashehe wake na wazazi wake, mashehe zake na Waislamu. Amin Allahumma amin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tuishie hapo, darasa yetu imeshaisha, kitabu kimeshaisha, tutatafuta kitabu kingine cha kuanza. Sijui tutaanza kitabu gani sasa, tulijamia au kitabu katika vitabu vinafuatilia inshallah. Tutaulizia kwa wanafunzi ambao wanasoma hivi, ili angalau tuendelee kwa mlolongo maalum ambao unafuatia baada ya hiki. Inshallah usahau kusubscribe, kushare, kucomment inshallah, ili angalau darasa zetu zipate kuendelea inshallah taala. Kama una maoni nitakushauri ili angalau tuendeleze dini yetu mbele, sio kwamba labda tuna kiasi ambacho tunaweza kwani, yani ndio kiasi ambacho tulichofundisha sisi tunakitoa kwa wale ambao wao hawana, kwa sababu kuna kuta mtu hana kabisa, yani hajui kabisa, yani kwa sasa hivyo hivyo kidogo kujifunza. Ndio maana tumeanzia saratani vitabu vya chini, ili angalau mtu kujifunza kidogo kidogo. Na vile vile kwenye chaneli yetu darasa za Qur'ani zinaendelea. Suratul Fatiha tulianza kusoma mwanzo alifu Suratul Fatiha, sasa hivi tupiga kwa Falaq, wa Nas, kwa Falaq, kwa sababu tunaendelea kidogo kidogo kwenye ambao wanafuatilia Qur'ani kidogo kidogo hivyo hivyo tutaweza inshallah taala. Allah afanyie pesa inshallah, fakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.